Ni Erick Sauti ya Gharama Kaishino Bobo hivi nenda kama akiweza, itakuwa ina quality. Hivyo hivyo. Unajua
Kwa jina halisi najulikana kwa jina Sobogani Zablon. Jina la sanaa ndio
hivyo hivyo. Erick Sauti ya Gharama Kaishino Bobo hivi nenda kama akiweza, itakuwa ina quality. Hivyo hivyo. Wewe
kuna habari zimeenea sana takriban wiki sasa hivi kuwa mimi nimepoteza maisha, nimekufa. Si kweli. Mimi niko hai, niko hai na mzima wa afya. Unajua kuna tatizo moja, hawa wenye mitandao ya kijamii. Unajua mitandao ya kijamii iko mingi sana. Kila mmoja ana TV yake, ana TV yake. Akipata mwamko tu, amepata taarifa tu, anakurupuka kutoa taarifa pasipo kuuliza. Unajua mimi ni maarufu, najulikana. Kama ni maarufu najulikana, nimeshafanya kazi na watu wengi sana wanaojulikana. Kwa mfano, nimefanya kazi na Kitale, Lingo, Tini White, Sigondo, Asha Boko. Kama umepata taarifa kuwa Eric amekufa, waulize hao. Sasa wewe uulizi, unakurupuka tu. Sio, sijapenda hicho kitu. Mashabiki wote wanaonipenda mimi, najua mliumia sana kupata habari hizo. Mimi niko hai, ndugu yenu, mchekeshaji wenu, niko hai. Na mimi roho inaniuma sana kuendelea kusikia habari zikiendelea kuwa mimi sipo duniani. Cha kwanza, waandishi mnaonisikia kuanzia sasa hivi, wenye vyombo vya habari, wenye mitandao yenu ya kijamii, ukipata taarifa fuatilia. Fuatilia kuwa upate uhakika ili uposti, kuliko kuposti kitu pasipo kupata uhakika ni kosa. Kwa mfano mimi nimeathirika mpaka sasa hivi. Watu wana bana Eric amekufa, mara Eric amekufa. Mwisho wa siku watu wanafuta namba zangu mara hivi, kutokana na nini? Taarifa zisizo kwa nini ufuatilii? Kwani mimi kazi mimi nafanya mwenyewe? Ufuatilia upate uhakika, unapost, haina shida. Mimi nawapenda sana wote, ila nilikuwa nalisawazisha hili swala kuwa mimi niko hai, sijafa. Labda niwaweke wazi. Kuna shabiki wangu alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anafuata nyendo zangu. Umeelewa? Watu mpaka wakifikia tu wakajua ni mimi. Umeona? Alikuwa hafanyi movie. Ni mtu tu ambaye alikuwa anapenda kazi yangu. Alikuwa anafanana sana na mimi. Umeona? Ilikuwa zimepita kama siku 5 hivi nahisi, nilikuwa nasafiri natoka Dar na kuja Mwanza home. Nikatumiwa message na PNC. Akaniambia bana, kuna yule dogo amefariki. Nikasema dogo yupi? Ah, yule. Ah, kafanyeje? Ah bana, amekufa ghafla kwenye treni anaelekea Kigoma. Ah. Da. Kwa sababu mimi nilifika na basi mishale ya saa 6 usiku. Nimefika tu PNC tena akanipigia simu bana, ndio akaniweka wazi bana, dogo amekufa ghafla kwenye treni anaenda Kigoma, ila wamemshusha Dodoma. Ah, da. Niliumia kwa sababu ni shabiki wangu. Unajua mtu anayependa kazi yako, huyo ni shabiki wa ukweli. Umeelewa? Kwa hiyo yule dogo alikuwa ana mfumo, anaweza akatembea kichwa wazi, umeelewa? Kutokana na mimi, unajua mimi niko tofauti sana. Unaona mimi huwaga tofauti na kazi huwa ni mtu ambaye najificha sana. Huwezi kunikuta natembea kichwa wazi mtaani sifanyi kazi, hapana. Umeelewa? Sasa yule dogo alikuwa na huku yuko hivi, yuko hivi. Sasa alipofariki kwenye siti ya treni, watu wakajua ni mimi ndio nimekufa. Kwa hiyo ndio habari zikawa zimeenea. Lakini mimi Eric mwenyewe OG nipo hai. Nipo hai, nawapenda sana. Nilikuwa napenda sana kulisawazisha hili ili watu wawe na amani moyoni mwao. Maana kuna watu ambao wameumia sana. Watu walikuwa wanalia. Mtu anaogopa kupiga hata namba. Anapiga anasema, Eric, tumepata taarifa umekufa. Da, roho ilikuwa inaniuma sana.
Hivyo hivyo. Mimi niko hai tena salama salimini. Ni Eric Sauti ya Gharama Kaishino Bobo hivi nenda kama akiweza, itakuwa ina quality. Hey, Hivyo hivyo wanakwambia hivi, bora kufuga popo bawa kuliko saladini. Namba yangu ya simu ni 0000 hivyo hivyo, haina network. Hey, endelea kuangalia Global TV. Wewe habari za uhakika. Hey, wewe tunachanja tu. Eric yuko hai, aliyekufa ni shabiki, sio Eric. Mimi niko hai hivyo hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.